Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi lililoandaliwa, kozi ya uongozi ngazi ya juu na kozi ya uongozi daraja la pili wako tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Naomba kuketi tafadhali.
Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mgeni wetu rasmi amekwisha kukagua gadi ya kwanza na gadi ya pili, na sasa anaelekea kwenye gadi ya tatu kuendelea na ukaguzi katika gadi za wahitimu. Mheshimiwa mgeni rasmi sasa anakagua kikundi cha brass band. Na mgeni wetu rasmi amemaliza sasa zoezi la ukaguzi wa gwaride na atarejea jukwaa kuu kwa ajili ya kutoa vyeti vya sifa kwa wahitimu waliofanya vizuri zaidi katika nyanja mbalimbali za mafunzo yao.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, naomba utoe vyeti vya sifa kwa wahitimu waliofanya vizuri zaidi kwenye nyanja mbalimbali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu hapo chini ya jukwaa kwa ajili ya kutoa vyeti vya sifa kwa wahitimu waliofanya vizuri zaidi kwenye nyanja mbalimbali za mafunzo yao. Wahitimu hao waliofanya vizuri kwenye nyanja mbalimbali za mafunzo yao wakisogea mbele ya jukwaa kwa ajili ya kutunukiwa vyeti vya sifa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima ninakuomba sasa uwatunuku vyeti vya sifa wahitimu waliofanya vizuri zaidi katika nyanja mbalimbali za masomo yao. Tunaanza na kozi ya uongozi ngazi ya juu. Mwanafunzi aliyefanya vizuri zaidi kwenye medani ni namba P6101, Inspekta Gerard Gadi Maeda.
Kozi uongozi ngazi ya juu. Mwanafunzi aliyefanya